Tunapenda kuwajulisha wawekezaji au wanaopenda kuwa wawekezaji kuhusu sheria zinazohusu masuala ya kiuwekezaji Tanzania, hususan sheria yetu ya Tanzania Investment Center Act, Tanzania Investment Act ya mwaka 1997, sheria namba 26. Idara yetu ya sheria katika Kituo cha Uwekezaji Tanzania, kwanza kabisa inamwelekeza mwekezaji kuhusu vivutio mbalimbali ambavyo mwekezaji akiviomba anaweza akapewa exemptions au msamaha wa kodi mbalimbali. Na ni sheria yetu ya uwekezaji kifungu cha 19 na kifungu cha 20 ambacho kinahusiana na kutoa vivutio mbalimbali kwa wawekezaji. Kwa wawekezaji wa ndani, maana yake mtu yeyote ambaye anawekeza mtaji usiopungua dola 100,000 anaweza akapata vivutio mbalimbali vya uwekezaji including import duty na VAT anaweza akapata. Na wawekezaji wa nje ni wale ambao wana mtaji zaidi ya shilingi dola za Kimarekani 300,000, 500,000 ndio wanaweza akapata vivutio. Vile vile tuna kundi lingine la wawekezaji mahiri ambao hao ni wale ambao wanakuwa na mtaji wa milioni za Kitanzania, labda wale wakisema wawekezaji mahiri maalum ni kuanzia milioni 300 dola za Kimarekani, na wengine wawekezaji wa kawaida ni wale ambao wana dola milioni 50. Tunawaalika wawekezaji wa ndani, hasa wa ndani ambao wako wengi, tunawaalika wafike katika banda letu la maonyesho Sabasaba. Kuna bango la Kituo cha Uwekezaji au TIC ambapo kuna watumishi walioiva zaidi. Tutaonyesha investment opportunities, yani zile fursa za uwekezaji zilizopo Tanzania kwenye madini, kwenye bahari, kwenye kilimo na mambo kama hayo. Sisi tunawaonyesha wawekezaji fursa mbalimbali zilizopo Tanzania kwa ajili ya waje wawekeze Tanzania.
Tuko hapa uwanjani kwa ajili ya kuwasaidia kuwapa elimu wawekezaji wetu wa ndani na wa nje. Yoyote atakayepita kwenye banda letu atapata taarifa sahihi nini afanye anapotaka kuanzisha biashara, aidha kusajili mradi wake kupitia Kituo cha Uwekezaji Tanzania.
Nimetembelea banda la TIC, nimejifunza vitu vingi ikiwepo hasa kama mtu unataka kuwekeza. Kwa hiyo nimefanikiwa kujua kwamba kuna kituo cha One Stop Center ambacho mtu ukija huduma zako unazipata kwa hapo tena kwa wakati mmoja pasipo kutumia muda mrefu, tofauti na ilivyokuwa zamani. Zamani ilikuwa unatoka hapa utatakiwa uende BRELA, utatakiwa uende sijui wapi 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 hivyo wosha sijui, lakini sasa hivi ni kwamba huduma zile zote za muhimu unazipata kwa pamoja tena kwa wakati mmoja na kwa muda mfupi sana, unakuwa tayari umeshamaliza kufanya kile ambacho unataka na kikiwa kabisa na vitu vyote vya muhimu.